فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
Rahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni ADDURARUL BAHIYYA. Soma vizuri. Ngoja ngoja. Spidi yote ya nini hiyo? Wa minha salatul eidain.
Bismillahi rahmani rahim. Wa minha, na miongoni mwa hizo sunna, salatul istisqai, ni swala ya kuomba mvua. Wa hiya, nayo rakaatani, ni rakaa mbili, kasalati liidaini, kama swala ya idi mbili. Fayukabbiru, atapiga takbira, fil ula, katika rakaa ya kwanza, sab'an, mara saba, wa fi thaniyati, na katika takbira na katika rakaa ya pili. Fayukabbiru, atapiga takbira, fil ula, katika rakaa ya kwanza, sab'an, mara saba, wa fi thaniyati, na katika rakaa ya pili, khamsan, takbira tano. Wa yusannu, na kwasuniwa, kaunuha, kuwa kwake, jamaatan, jamaa. Wa an yakhtuba alimamu, na khutubie imam, bihim, kwa wao, khutbataini, khutba mbili, baadaha, baada yake, ka khutbatai lidi, kama khutba mbili za Idi. Lakin, lakini, yubdilu takbira, atabadilisha takbir, bilistighfari, kwa istighfar. Wa minha, na miongoni mwa hizo, salatu lkusufaini, ni swala ya kupatwa jua na mwezi. Wa aqalluha, na uchache wake, rakaatani, ni rakaa mbili, kabaqiyati salawati, kama baki ya swala. Wa akmaluha, na ukamilifu wake, ziyadatu qiyamin, ni kuzidisha kusimama, wa ruku'in, na kurukuu, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa. Wa yusannu, na kwasuniwa, aljahru, kujihirisha, fi salati khusufi lqamari, katika swala ya kupatwa mwezi, walisraru, na kufanya siri, fi kusufi shamsi, katika kupatikana jua. Wa an tusalla, na iswaliwe, fi lmasjidi, msikitini. Wa an yakhtuba alimam, wa an yakhtuba lahum, na awakhutubie wao, alimamu, imam, khutbataini, khutba mbili, ka khutbatai ljumuati, kama khutba mbili za Ijumaa. Someni hizo. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Babu, mlango tunaosoma ni salatu nafli, ni swala za sunna. Na jana tulizisoma swala za sunna tu, hatukumaliza. Jana tulisoma swala za sunna, tulisoma ipi na ipi jana? Tulisoma kwanza kuna rawatib, kisha kuna witri, tarawehe, tahiyatul masjid Na kuna salatu duha, naam, na salatu lidain tulisoma jana hizi takriban 6 katika zile ambazo kwamba ni sunna za Idi. Leo biidhnihi tabaraka wa taala tutaendelea na ya 7 mpaka tumalize. Asema wa minha, miongoni mwa hizo sunna, salatul istisqai, ni swala ya kuomba mvua. Watu wakiketi chaka kikiwa kingi hakuna mvua, ni sunna watu waswali swala ya kuomba mvua. Na ghaliban mara nyingi watu wakiswali swala ya kuomba mvua, Mwenyezi Mungu huleta mvua. Swala yenyewe ni rakaa ngapi? Wa hiya rakaatani, huswaliwa rakaa mbili. Mfano wake ka salati lidaini, kama vile vile watu wanavyoswali Idi, vile vile hakuna tofauti kabisa. Imamu ataingia, wataswali rakaa mbili, baada ya rakaa mbili na kuendelea. Fayukabbiru fil ula sab'an, vile vile kwenye khutba, si ndio? Vile vile kwenye swala ya Idi, katika takbira ya kwanza, katika rakaa ya kwanza wapiga takbira 7, na hivyo hivyo katika swala ya kuomba mvua, katika rakaa ya kwanza utapiga takbira 7. Wa fi thaniyati khamsan, sawa. Alafu na kuna khutba zake, ile khutba itakuwa ni ngapi kwa ngapi? 9 kwa 5. Tena sema wayusannu, yasuniwa kaunuha, kuwa kwake jamaatan, yasuniwa iswaliwe jamaa kama vile vile swala ya Idi. Wa an yakhtuba al-imamu bihim khutbatayn, na imamu atoe khutba mbili kama vile vile Ijumaa, kama vile vile Idi, ka khutbatai al-Idi. Lakin istidraki kwa hapo, lakini yubdilu takbira, atabadilisha takbir bil istighfari, kwa istighfar. Katika Idi wasema Allahu akbar, Allahu akbar, si ndio? Katika kuomba mvua utasema astaghfirullah, astaghfirullah. Tumefahamiana? Hausemi Allahu akbar, utaleta kwa nini? Kwa istighfari. Hiyo istighfari si katika swala. Ameeleza hapa, asema yubdilu takbira athabita fi khutbatai lidaini bilistighfar. Katika swala vile vile takbir, lakini katika khutba badala ya kusema Allahu akbar mara 9 atasema astaghfirullah mara ngapi? Ama katika swala vile vile Allahu akbar. Kwa hivyo tofauti ya salatul istisqai na swala ya Idi ni kuwa salatul Idi katika khutba na katika swala ni Allahu akbar. Swala ya kuomba mvua katika swala ni Allahu akbar, katika khutba ni astaghfirullah. Wa minha, na miongoni mwa hizo sunna, salatul kusufaini, ni salatul kusufaini, ni swala ya kupatwa jua na mwezi. Salatul kusufaini raka ngapi? Wa aqalluha rakaatani kabaqiyati salawat, kama baki ya swala raka mbili mbili tu, sawa. Wa akmaluha, na ukamilifu wake, ziyadatu qiyamin, ni kuzidisha kusimama, wa ruku'in, na kurukuu, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa utazidisha kule kusimama na kurukuu. Swala ya kushikwa jua na mwezi yatafautiana na hii swala nyingine, kwa sababu swala ya kushikwa jua na mwezi ina kiamu mbili na ina rukuu ngapi? Mbili. Na sijida zake ni ngapi? Ni 4. Kuzidisha maana yake utasimama Allahu akbar, utasoma suratul Fatiha, kisha utasoma Qur'ani nyingi mfano wa suratul Baqara. Yani utasoma kama vile utasoma alal aqali kama juzu 2.5 hivi. Rakaa ya kwanza hiyo, sawa. Rakaa ngapi hiyo? Takriban juzu 2.5, yani kama kusoma suratul Baqara yote, alafu utarukuu.
Samia Allahu liman hamida, utafunga swala. Utasoma tena kama utasoma Suratul Fatiha, ukimaliza utasoma tena kama nusu ya Suratul Baqara, yani kama juzuu moja hivi na robo hivi. Tumefahamiana? Na ule wakati uliporukuu Allahu akbar, zile subhana rabbiyal azimi hauzileti kidogo, wazileta kama 150, kama 200 hivi. Alafu kisha kusimama ndio isome tena Suratul Baqara kama nusu, alafu utarukuu. Ukirukuu, ikiwa tuseme umeleta subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ikiwa umeleta mara 200 ile mara ya kwanza, hii mara ya pili utaleta kama mara 100 hivi. Ukiitadili utakwenda kusujudu. Sawa mashekhe? Ukisimama kusoma rakaa ya pili Suratul Fatiha, kisha utasoma nusu ya kile ulichokisoma kwenye rakaa ya pili. Si rakaa ya pili ulisoma juzu moja na nusu, juzu moja na robo, sio hivyo? Sasa utasoma kama kilo kasorobo hivi, kama juzu kasorobo hivi, hata niseme kilo kasorobo, kama juzu kasorobo hivi utasoma juzu moja kasorobo hivi, si ndio hivyo? Alafu utarukuu. Na uliporukuu ile mara ya mwisho umeleta subhanallahi alazimi mara ngapi? 100, si ndio hivyo? Mara hii utaleta kama 50 hivi. Utasimama, utasoma tena Suratul Fatiha, kisha utasoma tena sura kama Suratul Baqara, lakini utasoma kama kile kilichobakia tena nusu yake. Sawa, utapima wewe ni kiasi gani, halafu utarukuu. Zile subhana rabbiyal azim ulileta 50, si ndio? Sasa utaleta 25. Swala ndogo hiyo, swala fupi hiyo. Naam, ndefu. Sawa. Basi jua na mwezi ikishikwa, swala iko namna hiyo. Sawa. Watu hawakimbilii kushika simu tu ama selfie siku hizi, kacha kacha, ndio system ya siku hizi. Alafu jamaa shafungua mtandao, kaka, jua kwetu limepatwa, mwezi kwetu umepatwa. Angalieni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Tumeenjoy sana kuona jua limepatwa. Sio social media hiyo. Alafu pale chini mtu aweka emoji za kufurahi furahi, yani cheka cheka, yani jambo zuri. Ambapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam jua likipatwa au mwezi wakati wake alikuwa akikimbia kwenda kuswali, tena huku wababaika Mtume. Siku hizi alhamdulillah sisi huwa hatuna dhiki, si ndio? Mtume alikuwa akibabaika, hizi hakuna neno, na waandika chini haswa. Nyinyi mliojua kizungu mwandika kama mwenjoy. Sasa na emoji vya kucheka cheka pale chini. Ala kulli hal. Na ndio akasema wa akmaluha ziyadatu qiyamin wa ruku'in fi kulli rak'atin. Sawa mashekhe? Je, sijida utaleta subhanallahi 100, utaleta kama kawaida. Ile kuzidisha utazidisha kwenye kusimama na katika kurukuu. Wa yusannu, kwa suniwa, aljahru, kujihirisha, fi salati khusufi alqamari, katika swala ya kupatwa mwezi, wal israru, na kufanya siri, fi kusufi shamsi, katika kupatwa jua. Ni sunna ikiwa mwezi ndio uliopatwa, mkisoma mujihirishe, lakini ni sunna kama jua ndio ambalo limepatwa, mkisoma msome kwa nini? Kwa siri, ni sunna. Na hapo utaona lugha ya Kiarabu, mwezi ukipatwa utasema ni khusuf kwa khe, jua likipatwa utasema ni kusuf kwa kafu. Na Mombasa nimewasikia watu wengi, maustadhi wengi tu hufasiri kusufi, khusufi, kushikwa. Sio kama kusikia tafsiri hiyo, kushikwa jua. Tafsiri tuliyoipokea kwa shekhe letu Mwenyezi Mungu amrehemu Alimamu Rahil ni kupatwa, na mimi napenda muondoke na tafsiri hiyo. Sawa, taondoke na tafsiri hiyo, kusufi shamsi, khusufi alqamari ni kupatwa, sio nini kushikwa.
Wa an tusalla fi lmasjidi, ni sunna iswaliwe msikitini. Wa an yakhtuba lahum limamu khutbataini ka khutbatai ljumuati, na baadaye hutolewa khutba mbili kama khutba mbili za Ijumaa. Sawa, khutba mbili za Ijumaa huwapiga takbira tisia. Naam, si kawaida tu basi. Na katika swala ya kupatwa jua au mwezi vile vile kama Ijumaa, sio kama Idi, ni kama Ijumaa. Tumemaliza za leo. Kuna kitu hakijaeleweka? Aya, subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.